So, the destruction of Jericho. Now, Jericho was securely shut up because of the children of Israel. None went out and none came in. And the Lord said to Joshua, "See, I have given Jericho into your hand, its king and the mighty men of valor. You shall march around the city, all you men of war. You shall go all around the city once. This you shall do 6 days, and 7 priests shall bear 7 trumpets of ram's horns before the ark. But on the seventh day you shall march around the city 7 times, and the priests shall blow the trumpets. It shall come to pass when they make a long blast to the ram's horn, and when you hear the sound of the trumpet, that all the people shall shout with a great shout, and the walls of the city will fall flat, and the people shall go up, every man straight before him. That's the word of the Lord.
Thanks be to Thanks be to God.
That's the word of the Lord. And we know that because God is not a man that he should lie, that happened. See, we know that. So this is what we are going to do today. We are going to praise the Lord. Sawa sawa. Sometimes the thing that is ahead of us, sometimes the things that occupy our minds and our hearts, strategy sio vitu zenye tunafanyanga. Saa zingine strategy ni kupraise. Amen? Amen? Saa zingine strategy ni kupraise. Sometimes you're going through a tough time and you may think the strategy is A, B, C, D things. While those things may be important, sometimes the strategy is just to praise. And even when it doesn't make sense, especially when it doesn't make sense, to declare that I will praise the Lord. It is not a mistake that the word of God says, I will enter his gates with thanksgiving and I will enter his courts with praise. So how do you enter the courts? Praise. It's written in the Bible. It's literally God giving us a Mwakenya of how you enter his courts. So you enter his gates with thanksgiving and you enter his courts with praise. So today we are going to enter the courts of God with praise. Amen? Amen. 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 And we are going to praise from our hearts. Amen? Amen. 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 Aya, twende sana. Aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Haya, twende, twende. Hey. Twende, twende, twende. Hey. Haibo. Aya, msongi, msongi. Tulisema tuna pray. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua. Twende, twende. Oh, ninamjua aliye mwamba.
Huru na Yesu, Nimekombolewa, Nimekombolewa, Nimekombolewa na Yesu, Nimewekwa huru.
Nimewekwa huru Na Yesu. Nimekombolewa. Nimekombolewa. Nimekombolewa Na Yesu.
Twende, twende, nimewekwa huru, twende, nimewekwa huru na Yesu, twende, nimekombolewa, aibo, kombolewa, Nimekombolewa na Yesu, twende, hey, twende, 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 siwaoni, siwaoni, twende.
Nimekombolewa. Nimekombolewa.
Haya, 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 twende namna hii. Hey, twende, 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 twende. Haya, haya, haya. Kama unahitaji space unakuja kwa aisle, sawa sawa. If you need space, you come to the aisle. Sawa sawa. If you need space, you come to the aisle. Sawa sawa. Leo tumesema tunasifu Yesu jameni. Praise the Lord. Mnakuja kwa aisle and we praise the Lord. Yeah, nimewekwa huru. Shout, wekwa huru. Yeah, nimewekwa huru na Yesu. Nimekombolewa. Nimekombolewa. Kujeni, kujeni, kujeni. Na Yesu. Nimewekwa huru. Imba, nimewekwa huru. Nimewekwa huru na Yesu. Nimekombolewa, kombolewa. Nimekombolewa na Yesu. Nimewekwa huru. Nimewekwa huru. Nimewekwa huru na Yesu. Nimekombolewa, kombolewa. Nimekombolewa na Yesu. Come on, give a shout. Hey, hey. Twende. Haya, tuta declare, we'll declare something. Sawa sawa? We'll declare wewe ni baba. Sawa sawa?
Yes.
Wewe ni baba. Sawa sawa?
Yes.
Amen.
Amen.
Amen. Call on the name of the Lord and you will be Here.
Saved.
Call on the name of the Lord and you will be You will be Haya, twende.
Saved. Saved.
Wewe ni baba, ni baba, ni baba. Wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Wewe ni baba, ni baba, ni baba. Wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Imba, wewe ni baba, ni baba,
Wewe ni baba, ni baba, ni baba.
Na wewe ni Mungu jameni, ni Mungu,
Wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu.
Na wewe ni baba,
Wewe ni baba, ni baba, ni baba.
ni baba, ni baba, Na wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu.
ni Mungu, ni Mungu, Imba, umeinuliwa, umeinuliwa zaidi ya milima yote duniani. Matendo ya ajabu, yatisha kama nini.
yako makuu ajabu,
Umeinuliwa,
umeinuliwa zaidi
ya milima yote duniani. Imba, matendo
Matendo yako makuu
ya ajabu,
ajabu, yanatisha kama nini.
Umeinuliwa
Zaidi
ya milima.
Twende, twende, twende. Twende, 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 twende. Haya, tufanye kitu rahisi, kitu rahisi, kitu rahisi. Haya. Twende, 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 twende. Haya, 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 haya. Twende tena, twende tena. Na wewe ni Baba.
Wewe ni Baba, ni Baba, ni Baba.
Na wewe ni Mungu we.
Wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu.
Ni Mungu, ni Mungu. Na wewe ni Baba.
Wewe ni Baba, ni Baba, ni Baba.
Na wewe ni Mungu jameni.
Wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu.
Come on, raise a shout. Celebrate Jesus. Mko sawa? Kabisa? Mko sawa? Mnaweza breathe, mnaweza homoka. In Kerea, in my village, tutasemanga kuhomoka. Sasa si nimewafunza, sasa semeni kuhomoka. We kuhomoka. Sawa tu.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
How many know what today is? Atakama, it's so obvious. Anyway, today is Palm Sunday. We know it from the verse of the triumphal entry of Jesus into Jerusalem. And today, while we sing, we sing about how mighty God is, as in how sovereign he is. God is just everything. So when we sing, when we praise him, when we worship him, we are not worshiping for, as in mwenye ako kando yako or for someone else. You're worshiping him for who he is. He deserves all of it, okay? I exalt thee. I exalt thee. I exalt thee, O
You give him all glory. You all the glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. I exalt you. I exalt thee. Yes, indeed. I
Exalt thee.
Oh, my Lord.
Oh, my Lord.
Lift that voice and exalt the King of Kings. I exalt.
I exalt thee.
Lift your voice, lift your voice.
I exalt thee.
Oh, my Lord.
I exalt thee. Oh, my Lord.
One more time, I exalt thee, I exalt thee.
I exalt thee.
Make it personal, make it very personal. I exalt thee.
I exalt thee.
Every voice in this house.
I exalt thee.
Oh, my Lord.
Oh, my
Your presence is heaven to me. Your presence is heaven to me. Sing your presence. Your presence is heaven to me. Oh, your presence is heaven to me.
We're singing, oh Jesus,
oh Jesus, your presence is heaven to me. Oh Jesus, oh Jesus, your presence is heaven to me.
Singing,
oh Jesus, oh Jesus, your presence is heaven to me. Oh Jesus, oh Jesus, your presence is heaven to me.
Indeed, Lord, your presence.
Give our gifts of offering to the Lord. Let's stand.
Sifa na utukufu ni zako wewe Mungu wangu. Kufu ni zako wewe Mungu wangu. Sifa na utukufu ni zako wewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako wewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako wewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako wewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako wewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako wewe Mungu.
Sifa zako, sifa zako, sifa zako, sifa zako, sifa na utukufu ni zako wewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako wewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako wewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako wewe Mungu.
Sifa zako, sifa zako, sifa zako, sifa zako.
Amen. Awesome, awesome. You know, my prayer is continually being answered. So before we pray, I want to publish the banns of marriage between Colin Opondo, ACK St. Peters, Kahawa Sukari. Yeah. Ukisikia tumefika hapa unajua imewadia. Simama hapa katikati ndio nani Ken akushike vizuri. I'm not important in this matter. Yes, and Luciana Mwakilili of ACK Emmanuel Cathedral in Kajiado. Yes, if anyone has a reason, a cause why these two should not be joined in holy matrimony, tafadhali tembelea ofisi ya mchungaji na utangaze huko, useme kwa nini. This is Collins. He's our Bible study coordinator. He has been a leader here for a while. He has been a member here for a while. And guys, please, I am asking for your support. Hii process haikuangi jokes, all right? So on his behalf, and let us pray for him and his fiancée, Luciana. Father, we bless you for Collins and Luciana. We pray that my Father, even in this process, as they await the day, that my King, you shall be God in their lives and you shall provide for everything that they need. But more than anything, King of Glory, not just in this process, but even after the wedding, that my Father and my God, your glory shall not suffer loss here, but your name shall be glorified in your doing. So, Father, receive glory and honor. May you strengthen them. May you keep them, my God, and may you give us the capacity and the courage to support them in this matter. In Jesus' name we pray. Amen. Yes, huyu ni mmoja wetu. The wedding is on 22nd of April. So now may it please you, my Father, to go before us. In Jesus' name we pray. Amen. Look around you and let us share in the words of the grace. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. The Lord be with you. Tuonane Bible study.
Sifa na utukufu ni zako wewe Mungu wangu.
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 Sifa zako, sifa zako, sifa zako, sifa zako, sifa na utukufu ni zako